Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tumekutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na madada Hamisa Mobetto. Hamisa siku ya jana rasmi aliweza kufunga safari na kuelekea kule Kampala, siku ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 6. Alikuwa ndani ya ndege. Sasa kuna picha na video ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa ndani ya ndege. Kiukweli naona comments nyingi wanasema kwamba Hamisa kwa kweli ni kama vile hajawahi kuingia reba. Sio kuingia tu leba, anavutia, ni mzuri mpaka Kevin akiona hii picha basi akili yake inamsimama kweli kweli na kusema kwamba huyu mwanamke ndo mwanamke mrembo Afrika nzima kwa sasa. Naona watu wengi wanamchukulia poa, lakini huyu mdada jamani, twende mbele turudi nyuma, anavutia, ana rangi moja safi, hata kama ni filter zinahusika na simu kali, lakini pia ni mzuri. Kwa sababu watu wanasema oh, mafilter, oh, mara imeenda karudi, oh, mara sijui anatumia simu kali, lakini si mara ni aje ni aje, ila twende mbele turudi nyuma, huyu dada ni mzuri kweli kweli, anavutia. Ndio maana hata Kevin humwambii chochote kuhusiana na huyu mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuposti video hizo, hebu tuziangalie kwanza, alafu tuone pia alichokiandika hapa. Mambo ni bulbul. Alipokuwa siku ya jana kwenye bio, inaitwa BOK Pop Up Beach Festival kule Kampala. Alikuwa ndani ya ndege akielekea kule. Naona kuna watu wengi wamejitokeza na kumwambia kwamba Hamisa, jamani, kwa sasa hatuoni mtu yeyote wa kulingana na wewe kwa kila engo, yani wewe ni mzuri, yani kama urembo ungekuwa ni binadamu basi ungekuwa ni wewe. Na sasa hivi nakwambia kwamba watu wanaishi kwa kiamini kwamba Mungu ni mkubwa kuliko chochote, kwa sababu mwanzoni Hamisa alizalaulika sana. Mwanzoni alionekana ni lofa, alionekana ni kolokolo tu, alionekana jitu ambalo halieleweki, lakini this time ana make pesa, anakula, anapata maokoto ya kutosha. Kwa hiyo yuko vizuri sana ndugu yetu Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuposti picha na kuambia kwamba hi Kampala, mimi nipo njiani, tukutane, mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapa kaja akasema kwamba Hamisa binti yangu, roho ya Kevin Sowax, nakupenda sana, I love you so much. Wasema kwamba kama unamkubali sana Hamisa na hata asemweje na watu haujali, basi gonga like twende pamoja. Ajivunie uwepo wetu sisi mashabiki zake. Nafurahia sana Hamisa jinsi ambavyo anazidi ku upgrade day after day. Sasa kwamba kama unaamini Hamisa ni kivutio cha taifa, basi gonga like twende pamoja. Hao ni mashabiki zake ambao wanajitokeza kwenye page yake ya Instagram wakisema kwamba Hamisa kwa kweli sasa hivi ni kama kivutio cha utalii, maana si kwa urembo huo, yani ni mzuri mpaka anapitiliza, yani anakira, tunasema anakira. Sasa kama unampenda Hamisa like hapo jamani, ila Hamisa usirudi tena TZ, joto sana huku, wewe baki huko huko mama, uenjoy na ule bata. Ukitoka UG pitiliza uende kwa mume wako. Wasa kama natamani wale mliokuwa nawaambia kuwa Hamisa ni mzuri na atafika mbali, wakakataa, ni watagi, lakini pia natamani waone jinsi gani kipenzi huyu anavyopaa kama tai. Mara nyingi nimekuwa niko kinyume na watu mashabiki bila kuona wanamuonea wivu Hamisa Mobetto. Hamisa nakuombea madui zako waishi miaka mingi ili azidi kuona unavyozidi kuflow. Mie sitaki kumtaja Zari kwa lolote, lakini naamini kuna anachokiona kwako. Watu wakikurushia maneno, wakikurushia matope, usiwahi kuyapangusa, maana utachafuka zaidi. Kaa kwa kutulia, yakikauka yatakuwa ni marahisi sana kutoka. Wewe sasa hivi ni mtu wa kuigwa. Tunajifunza vitu vingi sana. Mambo ni mazuri kwako na day after day unazidi kuonyesha ubora kuliko jana. Wanasema kwamba I'm not trying to disrespect anyone but is go, huh?
Wanasema kwamba jamani, nimeambiwa watu unaenda Paris, baada ya hapo unaenda Paris. Ukitoka Uganda naomba upitize tu moja kwa moja uende Paris kwa bwana wako. Na kuelewa sana mimi, yani mimi mpaka nimeshachanganyikiwa. Usema salamu zimfikie Baba Levo na wivu wake sasa hivi, mpuzi yule. Ukipendwa unapendeza bwana, hebu oneni mwanamke alivyopendeza, yupo ndani ya ndege. Wasema kwamba wakilisha taifa mama, kama ulivyotunukiwa na Mungu, kivutio chetu. Wasema kwa hiyo ndege nzima upo peke yako wewe na rubani. Utaonekana una pesa kwelikweli za kodi ndege peke yako. Wasema kwamba hivi Hamisa, ndege wewe kwako si ni kama vile bodaboda, panda mama, hauna baya. Wasema huyu mama anaenjoy sana, hatakiwi kufa kabisa kwa sasa. Tunakupenda Hamisa, Mungu amekuinua na Mungu amekuweka kwa ajili yetu. Mashabiki zako tuendelee kuenjoy uwepo wako dada. Wanyamwezi tuwakilishwe vizuri dada yetu. Wanasema kwamba wewe ni Hamisa Mobetto, wewe ni fala mzuri tu, huna lolote. Kuna watu ambao wanampenda, lakini kuna wengine pia ambao wanampondea. Wanasema kwamba hauna lolote Hamisa, wewe ni nguchilo tu kama nguchilo wengine. Huyu anasema kwamba jamani, miaka miwili mitatu nyuma Hamisa hakuwa hivi. This time amestep kabisa, ameupiga mwingi, wanasema Waswahili. Wanasema kwamba kuna viumbe ila wewe ni kiumbe kingine. Wewe ni mzuri sana madam. Huku Dar es Salaam Kimara, Kibo Kona, lori la mafuta limeanguka, moto umewaka mkubwa, yani sijui na taarifa. Wanasema kwamba namba yako imetoka, dada. Tamba mzee, tamba mama, uko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba my beautiful lady, mwanamke wangu mzuri na mrembo wa kuvutia kila wakati. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Mambo ni moto, mambo ni OG kweli kweli. Huyu anasema kwamba Hamisa, mwanaume wako ulionaye nakupenda, anakupenda, naomba msije mkaachana, endeleeni kukaa hivyo hivyo. Naombeni ukae naye msije kutengana, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye amekuchukua kipindi ambacho watu wengi wameshakukataa, wameshakuona ni mtu ambaye ni wahovyo, mtu ambaye ni mdangaji. So inabidi umheshimu pia kama mwanaume wa kipekee ambaye amekuheshimisha kuwa naye toka umempata. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka kutoka hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe bado kama kengele ni mara moja, manake hapo ndo kumejihakikisha kabisa wewe kupata hivyo zote sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. See you once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.